Tunakia kuongea sasa juu ya kitendo ya ndoa ama vie sexuelle mu couple, mu mariage. We dada, wakati unaolewa unapaswa kujitia hii mkichwa, kitu ambayo inanibeba kule, kitu ambayo inakubeba ni acte sexuel ambayo watu mingi hawapendake kuongelea. Awende kuwa napigia bwana, ndio kupiga iko pale, nao iko kitu yenye iko essentiel. Awende kujiamize kule, hiyo ndo kitu besoin kubwa ambayo mwanaume anakukamatia. Kama ni kupiga, sazima hata alikuwa na mtu wa kazi. Kama ni kufula, sazima alikuwa na mtu wa kumfulia. Ile ndo besoin kubwa, kitu kubwa ambayo alikuchukulia mume wako. Wakati unafika mndoa, hapana kwenda kucheza. Unapashwa kuwa na pimente vie sexuelle yako. Unapashwa kuwa unaipimente, yani unapashwa kuipatia samani. Ipatie samani, c'est pas à négliger. Haiko kitu ya kwenda kunégliger, hapana. Unapashwa kuwa na pimente acte sexuel. Mwanaume wakati unamfurahisha, mwanaume wakati unayua yani kitendo ya ndoa unaifanya vizuri, uko unampatia furaha, uko unamshibisha, mwanaume atakupenda sana. Pesa ya yule mwanaume utaikula. Ule mwanaume atakwambia siri zake zote, utakuwa rafiki yake, utakuwa mtu wake wa karibu. Ile ni kitu ya maana sana na yenye naharibisha na kuvunja nyumba za mingi sai. Muhi huko unaolewa, unaolewa unafanya mwaka moya, miaka 2, miezi 6, ni bile vitu vimoya tu njo unafaka kila siku. Weye ni ile ile kitu tu njo unafaka kila siku, au shanjaki. Ile ile position ulianzaka nayo na njo ile ti, hakuna vitu vya mupya unafaka. We ni bile bile tu, yani ni kila siku ni ile ile tu position moya mnafaka. Bwana atachoka kesho, bwana hata kugusa hata kutamani, njo tajikuta bamuhya mingi biko banateseka. Unalunga iya seulement 2 mois, 3 mois, 6 mois, bwana kugusake tena, hakugusake tena, unaanza teseka, unaanza sema anipenzi tena nini na nini na nini. Sio kama akupenzi, ile ni kitu yani nakoka mwanaume anachokaka haraka. Wakati kila siku ni kitu kimoya njo uko unafanya kila siku kila siku, atachoka. Hakuna bya mupya kuweye. Ana ni vile inaomba kubadilisha, kubadilisha. Hapana kila siku kitu moya, faut pimenter. Jifunze na ujikazi. Jifunze na ujikaze. Mwanamke wa akili ni yule anafurahishaka bwanake, mupigie chakula akule vizuri. Akisha kula chakula, kitendo ya ndoa pia fanya vizuri. Ule mwanaume hataenda fasi. Ijapokuwa bandaka banasema aseme atofanye nini, atojiue yako yote, mwanaume wa kwenda nje anaendaka tu nje. Ile ni kweli, sikatali. Lakini mwanaume mwenye unakamata vizuri, kwenda nje yake haiko kitu. Juu hata naenda nje, abaki yake nje. Akienda nje ni aventure njo anafaka. Na anarudia mnyumba. Anakuheshimia na kama bibi yangu, iko hapa mwanamke. Anakuheshimia. Lakini mwanaume mwenye unakamata vibaya, akienda nje na anaenda. Akienda nje na salaire inaenda kule kule kwa viko wanamfurahisha. Anaanza kukudharau. Anaanza kukudharau sababu kweli alikuwa anakupenda. Anakupenda kabisa. Anakuoa. Mais wewe depuis ulifika hakuna tena effort unafaka. Hakuna effort uko unafaa. Unaanza mpusia aende nje. Ijapokuwa kule nje sababu bwanako uko unaenda kule nje. Kuko banume bazuri unakuta naye hapenzi kwenda kule, mais wewe njo unamsukuma. Wakati kwa kule nje hamna venye viko wanamfanyia kule. Kichwa yake inaanza kuzunguruka, anakuwa perturbé. Sana fika mnyumba kweli anakupenda, mais sana kuangalia. Anasema bibi yangu nini yeye nini anakuwa mzito. Ushakuwa mzito, ushakuwa kilo. Hakuna tena effort unafaka depuis ulifikaka. Depuis ulifikaka basi. Hapana. Hapana. Jifunze kupimenter vie sexuelle. Vitu ambavyo vinajenga ndoa. Kitu ya kwanza Ni acte sexuel. Kitu ya pili, chakula, mpigie mume wako ashibe. Kitu ya pili ni heshima, ni heshima pardon. Kitu ya tatu ndo chakula. Kitu ya ine ni propreté. Kitu tafanya kukuwe ambiance, connexion entre wewe na bwana wako ni acte sexuel. Na pale njo kwa mama tulishindwia, pale njo kwenye ndoa mingi zimeharibikia, pale njo kwa kila kitu iliharibikia. Huko unasema huyu bwana nishindikana, huyu bwana ni nini? Bingine vitu bwana akwambiake juu ya nini? Iko naogopa. Unajifanya Mkristo sana kuliko hata Roho Mtakatifu. Mchumba wake ama Roho Mtakatifu mchumba hapana. Kukitanda hakuna vya Saint Esprit lisa. Kukitanda ni kazi unaenda kufanya pale. Kukitanda unajikomporte mzuri sawa mama. Batoto badogo biko wanakula ba mama ba bwana. Batoto badogo sana. Juu ya nini? Alifurahisha papa. Papa akasema mimi nashindwa jimaîtriser. Ba mama tujikaze, ba mama tujifunze. Tujifunze na tujikaze. Basi kudanganya. Acte sexuel ni kitu kubwa na ya maana sana mndoa. Bengine ba mama biko wanajifanya ba Kristu sana, wewe dada unaolewa. Après masiku za ndoa pale zinapita, bwana anaanza sikia haya hata kukuambia venye anapendaka. Mkitendo ya ndoa. Anasikia boga kukwambia venye anapendaka tellement que ulikuya na buyuwai sana. Uko na buyuwai akitaka kuambia unasema uko shinzika nao papa, ulijuia wapi bile nini na nini na nini na nini na nini, mpaka papa anashindwa kukuambia. Position yenye bwanako anapendaka hauijui. Hauijui. Tellement que bwana alikusoma, akaona buyuwai iko mwea mingi, akikwambia tu hapo tamunaso unasema upapa nishindikana. Hakwambiake. Ile yenye wewe unajua anapendaka, hakwaki hata kuwayo. Yeye iko kubingine. Wewe utaenda jitapa kule bwanangu, mimi nabi anapendaka, anafaka hivi. Hauyua hata kitu. Babwana biko enda jiconfier kubambaraga. Mbaraga njo anayua bwana. Kila kitu bwanako anapendaka ni mbaraga kule njo anayua. Na kule kule njo salaire ya bwanako itakuwa inaishia. Kama mwanamke mwenye kufurahisha bwana kukitanda, hakulake salaire yake. Utakuwa unapata kadogo. Lakini kama unataka kutunza mume wako na kumshibisha sexuellement, salaire haitaenda nje. Atafanya aventure na narudia kunyumba. Anaka miko na madame. Bamama tujifunze na tujikaze. Ujifunze na ujikaze. S'il te plaît, acte sexuel ni kitu ya maana. Tuache kuizarau. Tuache kujuger ba papa. Acha kujuger bwana yako. Acte sexuel ni adoration. Wakati muko munafanya ambiance ya bien kukitanda, ile ni sadaka ambayo mnapeleka mbele ya Mungu, yani harufu inafikia Mungu kama sadaka ya Abeli, kama nyimbo za Daudi, harufu inamfikia Mungu sababu ni adoration. Jifunze kushibisha mume wako, jifunze kujua mume wangu anahitaji nini. Hatuwezi kuya kusema biote hapa ku TikTok, hapana. Basi tunamaliza kwa leo. Mie ni Mama Pascaline Eden. Kama unataka shauri ya zaidi ni contacte, ndatia numero yangu ya WhatsApp pale kwa accueil, ni contacte en privé, tuongee vizuri. Kama uko na besoin ya conseil, unataka kufanyiwa coaching, karibu sana kwa Mama Pascaline Eden. Hapana kusahau kujiabonner, kuaimer, kucommenter na kupartager we ambao utafata hii video. Wakati kitu inakujenga, kitu inakufurahisha, jifunze kugawanya na wengine. Saa zingine ile kitu itabasaidia. Merci beaucoup.